Takwimu zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA juu ya mabadiliko ya tabia nchi zimetajwa kuwa njia mojawapo inayosaidia kuokoa fedha zinazotengwa na serikali kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Hayo yameelezwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Dkt. Selemani Jafo wakati wa semina maalum ya kuwajengea uwezo wadau wa mazingira uelewa juu ya taarifa hizo, hivyo taasisi za serikali na binafsi kutakiwa kuzifuatilia ili kupanga na kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Tupate ripoti kamili kutoka kwake Emmanuel Samuel.
Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC kwa kushirikiana na Mamlaka ya Hali ya Hewa TMA zinawakutanisha wadau wa mazingira ili kuwajengea uelewa kuhusu taarifa za hali ya hewa, fursa na changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa nchini.
Huduma ziko hapa nchini, zimeboreshwa na ipo sheria ambayo inasimamia huduma hizi, inatutaka sisi kama Watanzania tuweze kuzitumia kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Sisi kama baraza kwa mwaka tunasajili takriban miradi 1300. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni kiwango kikubwa cha miradi ambayo inafanyiwa tathmini ya athari kwa mazingira, na miradi hiyo inahitaji kuwa na takwimu sahihi, lakini takwimu ambazo zimefanyiwa tafiti zinazohusiana na masuala ya hali ya hewa.
Tuna changamoto ya kukosa data ambazo ni za muda mrefu za mabadiliko ya tabia ya nchi. Hiyo ni changamoto ambayo wataalamu wa mazingira tunakumbana nayo katika kufanya tathmini za mazingira na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Mgeni rasmi katika mkutano huo ni Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Dr. Selemani Jafo.
Lazima tupate takwimu nzuri za kuhakikisha kwamba sustainability ya hii miradi. So lazima mamlaka ya hali ya hewa imesemaje katika maeneo mbalimbali miradi hii inakopita, na upande wa kimazingira inasemaje, na mwisho wa siku tutapata miradi ambayo yenye tija katika taifa letu.
Dr. Jafo anaeleza umuhimu wa sheria, kanuni na taratibu za mazingira na taarifa muhimu zinazotolewa na mamlaka ya hali ya hewa kabla ya mradi wa maendeleo haujaanza kutekelezwa.
Anataka atengeneze ghorofa, anakwambia umfanyie EIA. Kabla hujaenda mbali sana, pata takwimu. Usifanye jambo unamwandikia mtu EIA, tunaiapprove, inapita baada ya miaka 2. Kumbe tungepata taarifa kutoka idara ya mamlaka ya hali ya hewa, wangetueleza ya kwamba kitakwimu katika maeneo fulani yana sifa gani na kipi tunapaswa tukifanye katika maeneo yetu.
Katika dunia yenye maendeleo, hivi sasa taarifa za hali ya hewa hutumiwa mno katika kutekeleza masuala muhimu ya kimaendeleo. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Samuel wa TBC.